Unajua bwana, mechi za kirafiki sio mechi za kuanza kutoleana maneno, kukamiana.
Kukamia
Nilikuwa mi ni shabiki wa Orlando Pirates ya South Africa na sisi timu yetu iko Hispania, sawa, kwa ajili ya pre-season.
kwa ajili ya msimu ujao.
Kule kuna mchezo timu imecheza na Bolton Wanderers, imecheza na Pafos ya Cyprus, imecheza na Las Palmas, sawa. Kule mpaka sasa timu imecheza mechi 4. Ukiangalia, unavyoangalia mechi hivi, unaona mchezaji akipiga shuti ambayo limetoka nje, lakini idea yake ilikuwa nzuri, benchi la ufundi linampigia makofi. Akipiga pasi haijafika, kuna namna ambavyo mwalimu anataka timu icheze, ndo focus kubwa, sawa, sio matokeo.
Kwa inaweza ikawa haijafika, lakini anaona lengo lake lilikuwa ni kupeleka pale kama nilivyomfundisha.
Lengo la yule mchezaji ilikuwa iende pale kama nilivyomfundisha, lakini pasi ile haijafika, unaona benchi la ufundi linampigia makofi. Kwa kuna namna mechi za kirafiki zinavyochezwa inakuwa ni kiufundi zaidi, sio kutafuta matokeo.
Ushindi.
Na mkianza kutafuta matokeo kwenye mechi za kirafiki ndio mtavunjana, mwisho wa siku mashindano yanafika mna wachezaji muhimu wamekosekana kwenye timu.
Mashindano yanaanza, wachezaji muhimu hawapo.
Na pia hata mkifungwa inaweza ikawafanya nyie psychologically kuwa chini, unajua, kukosa hata confidence kwamba da, mechi za kirafiki tumecheza mechi 2 au mechi 3. Katika hizo mechi 3 tumeshinda mechi moja tu, tumefungwa 2 au tumedraw mechi zote, hakuna mechi hata moja tumeshinda. Kisaikolojia wachezaji wanaanza kuona da, mbona sasa kama sisi hatuko bora, hatuwezi kupambana. Kwa hiyo mechi za kirafiki inatakiwa mwalimu aangalie zaidi kiufundi, yeye anataka nini, kuna progress kwenye timu yake.